Police OCPD. Pana shika polisi hapo na kuweka na kushika suruali ya police officer. That is very wrong. Sisi hapo mkubwa, polisi nasaidia na silaha ikipita ienda uua watu Nairobi. Haturuhusu hii mambo. Mimi nilitairiwa na busaa mkubwa. Iko pombe ingine inaitwa Kenya Cane, naitwa nini? Na wewe nataka pesa. Busaa ikatiwe permit hata 10,000 na wewe upate pesa, nunua magari kuliko kusumbuana. Mamani, hiyo tu ndio njia kidogo ya wewe kuzima pombe. Pombe ikuwe 10,000. Siku ya kutairi sisi na watoto ya dada yangu ukikuja kwangu mimi nakunywa pombe kwa kibuyu na kufanya ndio asimame kisu. So mkubwa, katia sisi permit kuliko kutuumiza pombe mbaya ni chang'aa. Hiyo ni mbaya. Lakini hii busaa katia permit hata kama 20,000. Hii ya nini kusumbuana na hiyo? Kitu kingine mkubwa, mimi naombea we Mungu. We ni waziri. Elezea rais yetu tunapenda sana. Sababu hapana quote jina ya president. Akikuja aitanga wasee namna hii na akae vile wewe umeleta, awachane hii kanisa. Kanisa utazunguka makanisa yote Kenya. Hii ndio njia ya kupata kura na kuongea. Mimi ni mwenyekiti wa Elgon Masai. Na nakumbuka, nataka nikushukuru kutembea. Yesu alikuwa anatembea akitafuta wanyonge. Hapa hakuna mtu naita Sengwer. Sengwer ilikuwa jirani yangu na Elgon Masai. Sasa mimi nitawakilisha we Sengwer. La kwanza, waziri, hapa watu wameongea kuhusu usalama. Usalama yenye tunaomba ni usalama ya wanyonge, usalama ya tajiri, na usalama ya pastor, na usalama ya Chief Justice. Usiruhusu polisi yako waziri akimbizwe vile tunawananga runinga, akimbizwe na criminals o na chief na DC. Usiruhusu criminal akimbie. Criminals must run, and that is all. Nashukuru sababu ulipenduka ukasema risasi. You don't need to apologize. Nchi hii hatutaruhusu kuwe Sudan, akuwe Ethiopia, Tigray, ikuwe kama watu siku ile ilikuwa wanaishi hapa showground, watu kutoka nchi ya Congo Zaire. Mkubwa, usiruhusu Kenya because of few individuals. Gen Z ni watoto yetu enye natumiwa ni na wanasiasa. Alafu sasa watoto wanakomboa ya walevi enye hakuna kazi, enye wako kwa shule, alafu nampa kuchoma magari ya watu, kuchoma maduka ya watu, supermarket, kuua watu. Mkubwa, usiruhusu polisi akimbie, polisi ipige mtu kwisha kwisha. Hiyo tu. Kitu kingine ya pili mkubwa, hapa eneo hii Trans Nzoia ni sehemu iko na porous borders, inapakana na nchi ya Uganda. Nataka si ati polisi wameshindwa kazi, patia sisi watu wanaitwa KPR kuprop up kazi ya polisi, sababu wanafahamu terrain ya eneo hii. Juzi ilipigwa kwa jirani yangu nduru usiku yote. Mtu alienda na gari yake akapakwa boma ya mtu, mafuta iliisha. Huyu alipiga nduru. Mimi nilikuwa na expect Gen Z itakuwa huko. Hakuna, mimi ndio nilifika. Kumbe mafuta iliisha, nikaokoa. Sababu hatuna KPR. Waziri, ukitoka hapa leo utusaidie KPR warudi kazi. Neno ya tatu, tukiwa minority tribes, haki ya kila Mkenya ni ID, utambuliwe ukuwe Mkenya. Sababu gani mpaka saa hii iko wazee rika yangu hawana ID? Sababu ya watu wenye iko ofisi ya registration. Na shukuru iko mtu ya registration hapa. Wa officers wengine wamekaa kwa hapo kwa kitambulisho na nini karibu mwaka 20. Watolewe waende na sisi tuandikishe watoto wapate IDs ili tupige kura hii tuone tuko minority, lakini tuhesabiwe kwa kura yetu bila kutunyanyasa kwa mambo ya ID. Kitu kingine mkubwa, Ile naongeza ni mambo ya gazettement. Gazettement ya communities. Nani chairman ya Endebess amesema mimi naye ni elder, tena mimi naye ni chairman. Tunashukuru wewe, yeye anagonga nje. Iko minority communities wewe umetupea sisi RC in history. Mr. Kitio. Kitio natoka kwetu nyumbani. Na hiyo hatutaki tena tukupiga asante kwa rais, tunakupigia wewe for the first time in history of Kenya. Jamii yetu kupata RC Regional Commissioner. Tunashukuru sana kwa Lingasis Ambugoron. Mambo mkubwa ukitaka. Hii mambo ngine wanasema magari ya polisi hakuna, sijui nini, kweli magari hakuna. Mkubwa kwanza watu ya ECC wasiaibishe polisi. If police wako na makosa waende kwa county commander ya police au police OCPD. Pana shika police hapo na kuweka na kushika suruali ya police officer. That is very wrong. Sisi hapo mkubwa polisi inasaidia na silaha ikipita ienda usuua watu Nairobi. Haturuhusu. Hii mambo mimi nilitairiwa na busaa mkubwa. Iko pombe nyingine inaitwa Kenya Cane. Inaitwa nini? Na wewe nataka pesa. Busaa ikatiwe permit hata 10,000 na wewe upate pesa, nunua magari kuliko kusumbuana. Mamani, hiyo tu ndio njia kidogo ya wewe kuzima pombe. Pombe ikuwe 10,000. Siku ya kutairi sisi na watoto ya dada yangu ukikuja kwangu mimi nakunywa pombe kwa kibuyu na kufanya ndio asimame kisu. So mkubwa, katia sisi permit kuliko kutuumiza pombe mbaya ni chang'aa. Hiyo ni mbaya. Lakini hii busaa katia permit hata kama 20,000. Hii ya nini kusumbuana na hiyo? Kitu kingine mkubwa, mimi naombea we Mungu. We ni waziri. Elezea rais yetu tunapenda sana. Sababu hapana quote jina ya president. Akikuja aitanga wasee namna hii na akae vile wewe umeleta, awachane hii kanisa. Kanisa utazunguka makanisa yote Kenya. Hii ndio njia ya kupata kura na kuongea na wanyonge. Nashukuru sana.
Huyu ndio chairman wa nini Masai, lakini sikujua anatumia busaa. Kaeni mzee. Nikubalie mgeni wetu wa heshima nimuite Patricia na yeye aweze kuongea. Mama Patricia, kuja.